الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقوله تعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. وقوله: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Tuendelea katika darsa yetu ya tauhid, tuendelea na aya katika mlango huu wa kitabu tauhid zinazozungumzia juu ya tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo ya kimsingi katika tauhid. Mwanadamu akikosa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake katika mambo yake, basi atakuwa na imani ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya kuyafanya Allah peke yake, hakuna mwingine ambaye aweza kuyafanya. Imani yake ikamwambia kwamba yuko mwingine ambaye aweza kufanya, yuko mwingine wa kutegemewa mbali na Allah, au akawa yeye ni mwenye kumtegemea yule pamoja na Allah. Ama kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, Muislamu katika mambo yake yote ni jambo ambalo la lazima, na ndipo hili litamjenga imani yake awe na thika na Mola wake, kwa sababu ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu mpaka leo yeye ni Muislamu lakini hana thika kwa Mola wake, yani yeye yuko tayari au imani yake yaweza akaitegemeza na kuipeleka kwa kitu 100% ya kwamba lau si huyu, lau si hichi, lau si jambo hili, basi hakika siwezi kufaulu mimi, siwezi kufaulu kabisa. Na ndio mentality ya kwamba mtu akatiwa ya kwamba riziki yangu mimi bila ya kwamba kufuata njia hii, bila ya kwamba kufanya kazi hii, basi mimi siwezi kabisa kupata riziki. Akawa tegemeo lake kwa Mwenyezi kwa Mola wake hakuna kabisa, na ni jambo ambalo linaenda kinyume na tauhid, kwa sababu mtu asipomtegemea Allah taban mwishowe atakwenda katika shirki, na aweza akaingia katika shirki pasi na kujua. Mfano riziki, anayetoa riziki ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sisi sote arzaq, riziki zetu tayari Mwenyezi Mungu alikuwa ashaziandika tokea tuko katika matumbo ya mama yetu, hatujatoka katika kuja katika ulimwengu huu. Mwanadamu ashaandikiwa riziki yake na ajali yake, wema wake, uovu wake, wote ashaandikiwa. Ukija hapa mengine huo ni sababu, si akili yako ni hodari ukasema ya kwamba mimi nakwenda mbio bwana sana ndio nikaachieve hii, natoa jasho, mimi na survive. Kweli ni sababu, lakini aliyekupa riziki ile ni Mwenyezi Mungu na ndiye aliyekuandikia. Na kesho riziki ile ambayo wewe waona kwamba ni mtu genius unaipata kwa akili yako, Mungu akitaka kuipunguza ataipunguza, na usijue sababu nini. Utabaki ya kwamba leo mambo siku hizi yako tight bwana, mambo siku hizi yanaharibikia bwana, biashara bwana, mambo siku hizi si kama zamani. Hujui kwa vipi, hujui mwanadamu ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ashakuandikia kwamba itafika time fulani utakuwa ule mtihani tayari ishakuingia. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa ushazoea kwa siku moja wewe ukaweza ukawa na shilingi 50,000 mfukoni, Manake pocket money, lau wataka kitu, si nyumbani, si ration, kila kitu. Kuna siku ya kwamba utakuwa na shilingi 1000, ujiulize, mimi nilikuwa naweza kuwa na 50,000, yani as a pocket money, ya kwamba kununua vitu tu. Naweza nikaingia hivi nikaona watoto nikawatukulia, naweza nikaingia supermarket nikachukua vitu vya ziada nikapeleka nyumbani. Leo 1000 pia itakushinda. Ilikuwa wewe credit yako ya simu ya Safaricom watia kila mwezi, wewe watia kila mwezi, walipa credit kwa Safaricom. Leo mpaka uchukue manake credit ya shilingi 100 au 50 upate na wewe kufanya nini? Kuparuza ukatia kama kile Ustadh Naaman,
Okoa jahazi.
okoa jahazi, ukawaishi katika watu wa chini. Sasa pale ndipo wewe Muislamu wafundishwa kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Mola wako, umwambie Mola wako, ya Rabbi nisaidie, ikiwa nilikuwa katika neema, leo ninakuwa katika hii nakukosea ya Rabb, basi ya kwamba nisamehe ya Rabb, nisaidie mambo yako. Umtegemee Mwenyezi Mungu. Mwanadamu utakuta kwamba tawakkul anapokuwa katika raha asahau kabisa, na humsahau Mungu, asahau neema ile, badala ya kuitegemeza kwa Mungu husahau. Lakini akifikwa na matatizo na mtihani, pale ndio humjua Mungu yuko wapi. Na Mungu amwambia, wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Unaamka, na ndio khutba katika khutba alizotoa Saidina Abubakar, aliwaambia watu, hakuna kitu ambacho mlichopewa nyinyi baada ya ikhlas ambacho bora na kizaidi kama al-afya, kama siha. Sasa utakuta kama mtu anapokuwa na siha usahau siha ile ya Mungu, lakini anapo akashukuru Mwenyezi Mungu, akaitegemeza neema kwa Mungu, akakithirisha ibada, lakini anapokuja katika mitihani pale ndio humjua nani? Humjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tawakkul yamfundisha Muislamu ya kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa na thika na Mola wake, kwa sababu namna tunavyoishi hapa hakuna ambaye ana dhamana ya riziki ya mwanadamu mwenzako. Hata wewe mwanaye ambao wewe inakuwa ni sababu ya kumlisha, dhamana ya riziki yake iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndipo pale una pesa ya kumpa riziki, na ile riziki Mwenyezi Mungu akamnyima ya kwamba asiitie, na akaitia, atakuwa ni mgonjwa, utamtia wapi? Hawezi kula, hataki kula, utamtia wapi? Utamtia kwa lazima katika pua, utamtia katika drips, hawezi kula, na leo una pesa. Dhamana ya riziki ya mwanadamu iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhai wetu sote uko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yeye ndio wa kutegemewa peke yake. Hii ni katika upande wa maisha, na upande wa kimasala ya kidini na misimamo na kidawa, ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kutosheleza, hakuna mtu mwingine. Na ndio akamwambia mtume wake aya ya leo, ya ayuha nabii, ewe mtume, hasbuka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekutosheleza wewe, hakuna mtu mwingine. Hasbuka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekutosheleza wewe peke yako. Waman ittaba'aka minal mu'minin, na wale ambao watakao kufuata wewe miongoni mwa waumini, pia hakuna ambaye atakayewatosheleza na kuwa nao isipokuwa nani? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Aambiwa ya kwamba tegemeo lako na uokofu wako ni kwake yeye peke yake Allah na waumini hali kadhalika. Ya ayuha nabii, ewe mtume, hasbuka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kukutosheleza. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, na wale ambao yani ya kwamba watakaokufuata miongoni mwa waumini au masahaba wako, Mwenyezi Mungu ndio atakayewatosheleza na ndio atakayewakinga na ndio atakayewahifadhi. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema ya kwamba Allahu wahdahu kafik, Allah peke yake ndiye atakayekutosheleza na kukuhifadhi wewe. Wakafi atba'ak, na yeye ndiye atakayewatosheleza waja wako, hao manake wafuasi wako, atakayewahifadhi na kuwaokoa na kuwakinga ni yeye peke yake. Fala tahtajuna ma'ahu ila ahad, hamuhitaji mtu mwingine, hamuhitaji mtu mwingine, hamuhitaji nani? Mola Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio Allah akasema katika suratul Anfal, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Bilmuminin wa in yuridu an yakhda'uka, na lau hao watataka kukuhadaa wewe, watataka kukuhadaa wewe na kukufiringa wewe, basi fa inna hasbaka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekutosheleza wewe, atakayekuwa pamoja na wewe, na maadamu wewe uko na Mungu hakuna atakayeweza. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokupa nguvu kwa nusra kutoka kwake yeye. Wa bilmu'minin, akakupa nguvu kwa msaada ambao uliopata kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu, kwa waumini. Kwa hivyo yani ukaona kwamba hapa alhasbu wa ta'yid, alhasbu kutoshelezwa ni kwa Allah peke yake, hakuna mja mwingine ambaye atakayesimama amtosheleze mja mwingine, awe atakuwa dhamana ya kumkinga na kumhifadhi na kumnusuru asidhurike wala asipate mabaya, ni yeye peke yake. Fa inna hasbaka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekufanyia kukutosheleza wewe, hakuna mwingine ambaye atakayesimama atoke, wala hakuna mwingine. Haya yote amwambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa tathbiti na kumpa moyo na kumjenga imani yake na kuwa na thabati katika dini yake na kuzidi kuwa na thika na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila Muislamu ambaye yuko katika masala ya kidini ya Kiislamu na misimamo ya Kiislamu, ya kwamba wakati anapokuwa yeye yuko katika misukosuko kutikiswa kwa sababu ya misimamo na namna alivyo katika upande wake ya da'wa, fa inna hasbaka Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo atakayekutosheleza, hakuna mtu mwingine. Huyu akisema ya kwamba mimi nitamkatia yule kwa sababu ya kwamba yule amekuwa manake amfuate njia ile, mimi nitamkata riziki nisimpe. Hapa riziki yeye, riziki atoaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisema ya kwamba mimi maadamu ya kwamba huyu alishika msimamo huu, mimi nitamdhuru, nimfanye yoyote, haliwi isipokuwa lile ambalo alitakalo nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo awa Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu, wa in yuridu an yakhda'uka, na hao endapo watataka kuhadaa wewe Muhammad, fa inna hasbaka Allah, ujue hakuna atakayekutosheleza na kukuhifadhi wewe isipokuwa Allah peke yake. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, yeye peke yake ndio alikupa wewe, yani manake nguvu na nusra kutoka kwake yeye. Yeye ndio alikupa support. Nani alikupa support? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waumini wakawa wao wakasimama, lakini katika kumkinga kihakika na kumhifadhi ni Allah peke yake, hakuna ushirika wa mtu mwingine. Kwa hivyo hapa tuambiwe kwamba ni kama ni sababu ya kwamba ama wa mtume na kila ambaye ni mu'min, na kila ambaye ni mu'min, yani ya kwamba awe na thabati katika jambo kama hili. Na Allah asema katika suratul Maida, wattaqullah wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa 'ala Allah, na kwake yeye peke yake, falyatawakkalul mu'minun, waumini wamtegemee Allah peke yake katika mambo yako yote. Ndipo pale ya kwamba unapopatikana na baadhi ya mitihani, kwa sababu ya kwamba wewe mtegemea Mwenyezi Mungu, ukasimama na Mwenyezi Mungu, ukaacha watu na ukawata matamanio, kwa sababu kuna shaitani ambaye amshawishi wanadamu, kuna hawa na matamanio ya nafsi yake pia yawita yamvuta, na kuna Mwenyezi Mungu Mola wake alimuumba yuko mbele yake, amwambie ya kwamba ni haramu, usende ukachukua mortgage, hakuna riba, usijenge nyumba na mortgage na riba. Na huku manake shaitani akwambia tukua bwana, hii dharura, ni kama kuna nguruwe wakati mtu anapokuwa na njaa, kwa hivyo walisaidia. Na huku kuna shaitani ambao ni binadamu akwambia tukua bwana, haina neno, ziko fatawa za maulama. Sasa ikiwa wewe mtegemea Mwenyezi Mungu, ni kwamba msimamo wako maadamu ya kwamba ni haramu na Mola wangu hataki, ametangaza vita kwa sababu ya kwamba ile riba iliyoko pale, basi mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na hata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni nyumba, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayenipa na ndiye atakayehifadhi, kwa sababu anayehifadhi amri za Allah na anayemhifadhi Mwenyezi Mungu, na Mungu atampa hifadhi. Wala usiogope ya kwamba nitatoka katika ulimwengu huu, usra yangu, familia yangu nitaiwata wapi?
Na ukaata kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, wale utakaoata hawatopata tabu. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak, ihfadhillaha yahfadhka. Muombe Mwenyezi Mungu na yeye muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Na kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi amri na mipaka yake, na Mungu atakuhifadhi. Sasa kukuhifadhi ni kupi? Ni kwamba kule kukuhifadhi wewe atakusahilishia mambo yako, pamoja na kwamba utajikuta ni mnyonge, wewe utaishi azizi kuliko yule aliyekuwa mortgage akaona kwamba yuishi nyani. Yahfadhka, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujaha, umhifadhi Mwenyezi Mungu utampata mbele yako, atainusuru. Hatusomi kisa cha Ashabul Kahfi, angalia namna walivyokumalika kisa katika Suratul Kahfi. Ukuta aliojenga Mtume Musa alayhi salam ilikuwa ni kuhifadhi mali ya manake ya watoto ambao waliokuwa nani? Mayatima. Wakana abuhuma salihaini, na wazazi wao walikuwa ni nani? Ni wema. Mwenyezi Mungu akawahifadhi kwa sababu ya wema wazazi wao, mali ile ikaweza kuhifadhika wale waipate. Hii ndio hali ambayo iliyo. Waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote mwenye kuwata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi awadahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu atampa bora. Alaysa Allahu bikafin abdahu, alaysa Allahu bikafin abdahu. Mwenyezi Mungu asema hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosheleza mja wake. Ikiwa Mungu hakumtosheleza huyu mja, atatoshelezwa na nani? Na Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kumwambia mja, thamani ya riziki yako iko kwangu, usipate tabu, riziki yako iko kwangu na dhamana ya uhai wako uko kwangu. Wakasimama maspecialist wa ulimwengu mzima, maisha yako yako kwangu. Watashindwa mwisho, wamwambie ya kwamba yule mtu wako huyo, sorry sorry bwana, twajitahidi lakini tulipofika tuombe Mungu. Wao wana elimu, wewe ukwenda kwao waamini, mbona waishindwa? Hii ndio hali ambayo ile. Kwa hivyo watu wanaposoma darasa za tauhid, hizi ndizo njia ambazo zinawajenga watu katika tauhid kiimani, hata ndani ya majumba na katika kimisimamo, kwa sababu wakati mwingine yani tunakuwa ni madhaifu na tunarudi nyuma katika kusimama misimamo ya sawa, kwa sababu ya kwamba kule kutoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume aliambiwa na tuambiwa kila mmoja, ya ayuha nabii hasbuka Allah wa man ittaba'aka. Usijione ya kwamba wewe uko peke yako, mimi ni kidogo bwana, au sisi kidogo, hawa wakuja na watu. La, wewe maadamu umeshikamana na haki, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Na haki siku zote haikusifiwa na watu wengi, haki imesifiwa kushikamana na nani? Na watu ambao ni wachache. Kwa hivyo mtu asijione ni mnyonge, maadamu umesimama na haki, sema haki, ilinganie haki, itetee haki mpaka dakika ya mwisho. Wewe uwe unatumia nguvu zako kwa sababu ya kuinusuru na kuitetea haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakuwa pamoja na wewe. Wa qawlihi ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake peke yake, asitegemee kitu chengine, fahuwa hasbuh, yeye Mwenyezi Mungu peke yake na yeye atamtosheleza, si binadamu. Wanadamu kelele nyingi na wanadamu vishindo vingi, lakini watakufanya nini au watafanya nini ikiwa hii roho tuambiwe ya kwamba haitoki mpaka kwa ajali, na ajali itoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Atakufanya nini? Atakutisha, atakufunga. Na ndio kaona kwamba aya kama hizi ziliwafanya masahaba wawe na thabati wakati walipokuwa wameshikwa na adhabu, wakati wa adhabu na mitihani ya kidawa, na wakati hasa ilipokuwa katika asri ya Makka na ile mitihani, walijengeka wakajengwa na Mtume kwa aya kama hizi ya kuonyesha kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio neno. Maadamu wewe ushajua kwamba mimi niko pamoja na Mwenyezi Mungu, lolote litakalonifika Mwenyezi Mungu yuaniona, ikiwa ni mtihani, yeye ndo anikadiria, huenda ikawa ni kheri, huenda ikawa ni majaribio, kwa sababu huwezi kuwa ni muumini wewe bila ya kufanya nini, kuomba wewe ndani ya nyumbani kwako pia waweza Ukakuwa kuna baadhi ya mambo kuyaondoa wewe ukawa washindwa. Ukiangalia nyumbani, mama yataka, watu hawataka, nitafanya nini? Sasa utakapokuwa wewe msimamo wa haki, basi kwa sababu ya kwamba mtu anakuwa katika misimamo ya kitauhidi na misimamo ya kisunna, miongoni mwa mitihani ambayo inayopatikana ni hii. Kwa hivyo, na ndio masahaba walikuwa wakisema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, he Mola, hapana maisha kama maisha wapi? Maisha ya akhira. Sote twapita hapa, tumkuja tuletwa katika ulimwengu na tutaondoka zaidi ya kwamba ni kumridhisha Mola wetu. Kwa hivyo, waman yatawakkal ala Allah, yoyote yule ambaye atakayemtegemea Mwenyezi Mungu peke yake na akamtegemea kikweli, basi fahuwa hasbu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo atakayemtosheleza. Basi kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu tawakkul, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani ya yaqini ya kumtegemea yeye na kumwangalia yeye, tusiangalie yamini wala shimali. Kumridhisha mwanadamu ni kitu ambacho hakiwezekani, kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na katika kule kujitolea kumridhisha Mwenyezi Mungu kuna mitihani. Wewe umridhisha Allah, kuna mtu ambaye wewe ukimwona hupendi hata kumuudhi, lakini utamuudhi kwa ajili ya nani? Kuridhika kwake, kuudhika yeye au dhika yeye, lakini Allah ya kwamba atakuwa na furaha au dhika yeye, usimame katika msimamo wa sawa, yani ya kwamba siku yumba yumba na mtu mwambie haki, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, bas wama alayka illa albalagh. Atakutuhumu, atakupiga vita kwa sababu ya kwamba wewe umesimama katika msimamo wa haki. Na ndio Mtume akaambiwa, fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Fastamsik billadhi uhiya ilayk, shikamana na wahi ambao tunaokuteremshia Muhammad, usipetuke ukaenda huku na huku. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe Muhammad uko katika njia iliyonyoka. Hasbuka Allah, asema Sheikh, wa man ittaba'ak, ay kafika Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayekutosheleza, wahdahu, peke yake, wakafi atba'ika, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye atakayewatosheleza wafuasi wako. Kwa hivyo kila ambaye ni mfuasi wa Mtume anaposimama katika mawqifu ya sawa, hakuna atakayemtosheleza na kuwa naye isipokuwa ni Allah peke yake, na wale wengine watakuwa na sheitani. Maadamu katika batil watakuwa na nini? Na sheitani. Kila wakizidi hamasa zao za kuipinga haki, sheitani ndio maana yake nini? Sawala lahum wa amla lahum, sheitani ndio maana yake azidi kuwafanya nini? Kuwachochea na kuwavivia. Na nyinyi mkionyesha haki wakifanya kibri, na Mwenyezi Mungu atia mkono wake yawapoteza kusudi kwa sababu ya kiburi waliofanya. Nuwallihi ma tawalla fahuwa hasbuhu, ay kafihi, mwenye yeye ndio atakayewatosheleza. Almaana alijmali lilayatain, maana ya ujumla ya aya hii, yukhbiru Allahu taala nabiyahu, Mwenyezi Mungu yuwaambia mtume wake, wa ummatahu, na ummati wake sote, biannahu, ya kwamba hakika yake yeye Mwenyezi Mungu huwa wahdahu, yeye peke yake pasi na msaada mwingine, kafihim, ndiye atakayewatosheleza waja wake na mtume wake. Fala yahtajuna ma'ahu ila ahad, hawahitaji pamoja na yeye mtu mwingine kabisa. La, hawahitaji waumini wao hawahitaji pamoja na Mwenyezi Mungu mtu yoyote, wamhitaji Allah peke yake. Falyakun, kwa hivyo iwe tawakkuluhum, kutegemea kwao, wa raghbatuhum alayhi, na mapendekezo yao kwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, ni kwake yeye peke yake. Kama jaala subhanahu. Naam, kuna watu ambao leo yani mategemeo yao hayako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mategemeo yake iko kwa hirizi, mategemeo yake iko kwa panga, aambiwa ambatiwa na nani? Na wazee wake. Mategemeo yake ili maradhi yasimrudie yakamwangusha, amvaa pete ya kichwa cha peruzi, aambiwa kwamba wewe ukivaa hii shaitani wako ataka. Aambiwa kwamba wewe nyumbani vaa shuka nyekundu, usiache kuweka shuka nyekundu kwenye nini, ndani ya kabati yako, usiache kuweka mwisho, usiache kuweka nini. Yani na mambo mengi watu wanayo ndani ya majumba na wayaamini, na wayaamini. Kuna watu waamini kabisa na waseme kwamba haya tusipoyafanya sisi tutapukutika mlango mzima. Kwa hivyo tumwatiwa na wazee wetu kwenda kupiga ngoma.
Pepo kila mwaka, na watu waswali na watu waenda hija, lakini mambo yao wanayo. Wakwambia hawa watu wetu wa kitwa, au mtu ana mtu wa kitwa, tumfanye nini mtu wa kitwa? Mtu wa kitwa akiwa mgonjwa bora hakwambii mpaka waende kwa madaktari ya kwamba nenda kafanya blood test, una malaria wewe, una typhoid. Mbona mtu wa kitwa hakwambii? Na watu wakawa wanaamini mambo ya nini? Mambo ya shirki. Watu wana mpaka leo aambia kwamba yule ana mtu wa kitwa yule bwana, ndani ya nyumba bwana isikose marashi. Akipandisha tu akiwa marashi, alafu yule mtu wake azungumza naye, hana mbio ukuja wataka nini? Huyu anidharau, hajamtimizia ada. Amri za Mwenyezi Mungu zikawa hazitekelezwi, lakini ada za madini. Na mpaka leo watu na mambo yao. Majumba yetu ya Kiswahili haya, alhaqu yuqal, majumba yetu ya Kiswahili 79% kuna shirki, 79% kuna shirki. Tupa za mafuso na marashi na makombe yajaa ndani ya majumba, mapete ya kila aina ya shirki na kila ndani ya 70% ya majumba, illa man rahma rabbi. Na watu waenda Makka na watu waswali, hawajui ya kwamba wapoteza wakati wao, na watu hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hivyo kama jaala, kwa hivyo watu watakaomwekelea mbele Allah basi, maadamu wajua kwamba uhai huwa yuhyi wa yumit, hakuna ambaye asipenda mtu wake kufa. Nani apendaye? Hakuna. Mtu atakwenda mbio kweli kweli, daktari ama nunua dawa hii, nunua huyu mfanye, nunua. Mimi naona mpeleke India, iko possibility tuweza kumpeleka India, wewe tafuta second opinion, third opinion. Una hamu ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi wako. Lakini mbona iwapo? Kwa sababu Mungu anataka afe, kwa mtegemee yeye, na yeye akwambia kwamba ufanye amali baada ya maisha hapa, usione kwamba kupumzika kuna maisha wapi? Barzakh, na adhabu ya akhera ni adhabu kali. Kwa hivyo wewe jiziwezeshe, fanya ibada, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, basi usimtegemee mtu mwingine. Fuata amri ya Mwenyezi Mungu, fuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama jaala subhanahu, kama alivyofanya yeye Allah, likulli amalin jaza, kila amal ina malipo. Kila amal ina malipo, utakwenda lipwa mithqala dharra. Na haina maana kwamba usipofanya Mungu atakasirika. La, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Mungu hadhuriki. Ukisema si swali, kwani nini? Tufanye mgomo, Mungu akadhurika? Bali Mungu hadhuriki. Bali Mungu anaye akikasirika akisema na nini nitawaonyesha, muonaje nini? Sisi tuseme hatuswali, sawa, freedom of worship, fanya utakavyo, you are free. Na Mungu akasema na mimi mimi nitawaonyesha, hamna maji ulimwengu mzima. Akatoa amri, kauka, hakuna hata maji ya chumvi ya bahari. Tutakwenda wapi? Hakuna, yote akaiondoa. Na ndio akasema wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun. Wama nahnu bimasbuqin, sisi hatushindwi kuwaleta watu wengine kabisa tukawaondoa, hatushindwi. Na mfano wangapi wanaondolewa na walikuwa Ad, Thamud, wangapi wanaondolewa? Wako waliondolewa na wakaja wengine na ulimwengu wenu, wangapi wanaondoa katika ulimwengu? Ukataraja akaondoka ule itakuwaje? Na akaondoka na ulimwengu. Babako alipoiwatrisha ndani ya nyumba ya kwamba yeye ndio manake nyumba ndani ya nyumba, ukimwona pale yeye ndio anayepeleka nyumba. Siku akiondoka ulimwenguni, vitu vya umma, alafu nyumba itaendelea vile vile, nyumba itaendelea misukosuko iliyokwisha, lakini watu watakula, watu wataishi, watu wataumia, ulimwengu utaendelea. Kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe jitayarishe na ufuate amri yake, wewe mtegemee yeye peke yake. Faja'ala jazaa at-tawakkul alayhi, Mwenyezi Mungu akafanya malipo ya yule mwenye kumtegemea yeye peke yake, kifayatahu lilmutawakkil, ni kule kumtosheleza, akamhifadhi, akamlinda yule mwenye kutawakkal. Malipo yake mwenye kutawakkal kwake yeye Allah, malipo yake ni kwa Mwenyezi.
Teleza na kusimama naye na kumkinga kwa uhakika. Hayo malipo ya nani? Ya yule ambaye mwenye kumtegemea Allah. Kwa hivyo mtegemee Allah. Leo fanya mtihani, mtegemee nani? Allah. Fanya bidii katika mtihani wako, alafu mtegemee nani? Allah. Maisha yako toka ukatafuta riziki wa halali, umtegemee nani? Allah. Umpata riziki ambayo ni haramu, ina shubha, usifanye. Mtegemee Allah, tafuta riziki ya nani? Ya halali, na Mwenyezi Mungu ndio ataibariki riziki kama hiyo. Fa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala, endapo Allah subhanahu wa ta'ala kafiya almutawakkil alayhi, ni mwenye kumtosheleza mwenye kumtegemea yeye, wa hasbahu wa waqihi, na mwenye kumkinga, fala matma'u fihi liaduwi, hapana tamaa kwa adui. Adui hana tamaa ya kwamba kukufanya nini, kuja kukuharibu wewe, kwa sababu yeye usimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayatayn lilbab, munasaba wa aya mbili hizi na mlango huu, annahuma, ya kwamba aya hizi mbili yadullani, ni dalili ya kutuonesha ala wujubi tawakkul ala Allah, juu ya uwajibu wa kumtegemea Allah, liannahu, kwa sababu yeye Allah peke yake huwa alkafi liman tawakkala alayhi, huwa alkafi, yeye ndio mwenye kusimama na kumtosheleza liman tawakkala alayhi, kwa yule ambaye mwenye kumtegemea yeye, ndio atakayekuwa naye. Kwa hivyo wewe uko na Mwenyezi Mungu ambaye ndio alikuumba na ndio an-nafi na ndio ad-dar na ndio mudabbiru al-qawl, ni yeye peke yake, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine. Wujubu tawakkul ala Allah, wajibu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, li'annahu min a'zami anwa'i al-ibada, ni katika a'zam anwa, ni katika sampuli kubwa na tukufu za ibada, ni katika sampuli tukufu za ibada atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah. Bayanu fadli tauhid, ubainisho wa fadla ya atawakkul ala Allah. Bayanu fadli tawakkul ala Allah, ubainisho wa fadla wa kumtegemea Allah, wa faidatihi, na faida yake, wa annahu a'zamu al-asbab, ya kwamba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake a'zamu al-asbab, ni katika sababu kubwa lijalbi an-naf'i, kumletea mtu manufaa, wa daf'i ad-dar, na kumlinda mtu na madhara. Miongoni kumtegemea Mwenyezi Mungu ni katika sababu kubwa za mja, yaani maana yake kupata manufaa na nini, na kukingwa na nini, na madhara, endapo atamtegemea nani? Allah subhanahu, kwa sababu Mungu asema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Anna aljazaa min jinsi al-amal, hii ndio mwisho. Anna aljazaa min jinsi al-amal, malipo siku zote ni kutokamana na jinsi ya matendo. Maadamu wewe tendo lako wamtegemea Allah peke yake, na ndivyo Mwenyezi Mungu malipo atakapokulipa, na yeye atakuwa na wewe pamoja. Wewe ukiwa na yeye ukimtegemea kikweli kweli, na yeye ndiyo atakayekutosheleza. Hakuna mtu mwingine, hakuna atakayekukinga, hakuna atakayekusaidia isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه البخاري والنسائي. عن ابن عباس رضي الله عنهما، أنبك يا صحابة عبد الله بن عباس radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yeye na babake, qal asema hasbuna Allah wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu na yeye ndio bora wa kutegemewa. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu. Asema Ibn Abbas, qalaha Ibrahim, haya ni maneno aliyasema Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, wakati alipotiwa katika moto, alisema hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Na haya ni maneno ambayo tuyaseme. Mwenyezi Mungu akasema katika sura At-Tauba, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw, wakikataa wakigeuka, faqul hasbi Allah, Sema basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayenitosheleza, kwake yeye namtegemea, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa huwa rabbul arshil azim, yeye ndiyo mola wa arsh, yeye ndiyo mola wa nini? Wa arsh. Aambiwa nani haya? Aambiwa Mtume. Kwa hivyo maana yake hasbi Allah au hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Tunapokuwa katika mitihani na mambo tukifilishi, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa. Hii aya iliyo mbele yetu tujikumbushe kama alivyoambiwa Mtume, basi na wewe jiambie aya kama hii kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa riwaya hii anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema maneno haya aliyasema Mtume Ibrahim hina ulqiya fi nnar, wakati alipotiwa katika moto. Waqalaha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aliyasema vile vile maneno haya Mtume Muhammad hina qalu lahu, wakati Banu Abd Qais walipomwambia yeye, inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika ya watu Makuraish na kina Abu Sufyan wamekusanyikana kuja kuwapiga, fakhshawhum, jamani waogopeni, wana mkusanyiko wanakuja kwa nyinyi, yani watu wale wengi na wamekusanya wao na baadhi ya makabila ya Kiarabu, lakini fazadahum imana. Maneno haya alipoambia hawakuwa na hofu, kwa sababu wao walikuwa mtegemea Mwenyezi Mungu. Fazadahum imana, yaliwazidishia iman. Waqalu, wakasema Mtume pamoja na masahaba, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutosheleza, wa ni'mal wakil, na yeye ndiyo neema mbora kutegemea. Kwa hivyo leo sisi tunasema hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Kila adui ambaye yeye ana nia mbaya na Uislamu na kutaka kunyanyasa Uislamu, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Leo tunasema hasbuna Allah na ni'mal wakil kwa kila ambaye ana ubaya dhidi ya da'wa ya kisunna, dhidi ya da'wa salafia, kuanzia mahuthiyun ambao wako Yemen leo wanaosapotiwa na Mairani na Waamerika kwa sababu ya kuipinga da'wa hii ya sunna na da'wa salafia, kwa kuona namna inavyokwenda, tunasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bali maana yake lilizowajishia iman jambo kama hili. Kwa hivyo hili ndio la kusema siku zote tunapokuwa katika mapambano, basi sisi tumtegemee Allah, hasbunallahu wa ni'ma. Maadamu ya kwamba wewe wataka kusimama kwa ajili ya dini na kuidhihirisha dini, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja wao. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Ni kila mtu, kila anayetaka kuipinga sunna na anayesimama dhidi ya sunna, basi manake Mwenyezi Mungu hatakuwa pamoja na wao na watakuwa ni wenye kushindwa, na Mwenyezi Mungu atawapa khizya kubwa hapa hapa ulimwenguni, na kesho akhera watakuwa moto wa Mwenyezi Mungu wawangojea. Tukomea hapa. Naam.